Yako mambo mengi yanasimama mbele yetu yenye kuvunja moyo, mengine yanatutikisa kwa kiasi ambacho hata kuendelea mbele kwetu kunakuwa jaribu au kunakuwa tatizo. Kwamba yuko Mungu anayeweza kukutetea, yuko Mungu anayeweza kukuvusha, yuko Mungu anayesimama upande wako. Kuna sababu ya kufadhaika, ya kukata tamaa, lakini jitie nguvu katika Bwana. Nataka nikwambie kweli, majaribu katika maisha, mapito katika maisha yanaweza kawa yanatisha mbele yako, yaani yanatisha kiasi ambacho unaona kabisa wewe, kama vile wana wa Israeli walivyosema, tulijiona kama mapanzi, yaani wewe huna kitu, yaani huna nguvu, huwezi kusimama mbele ya mtu huyo. Lakini nataka nikwambie, hata kama yale ni majitu, hata kama lile ni jitu, hata kama linatisha kama nini, tunaye Mungu anayetutetea, tunaye Mungu anayepigana upande wetu, na atayeyusha kila kitu kigumu. Kitakuwa amini, kitakuwa chepesi, kitakuwa laini, na wokovu wa Mungu wetu utaonekana katikati yetu. Sema amen. Hata kama kutakuwa na mambo magumu yenye kutishia maisha yako, utapita na kupenya, kwa sababu si kwa uweza wako, lakini katika uweza wa Mungu anayetenda kazi ndani yako. Usitegemee silaha za jirani yako kukutetea, lazima uwe nazo mwenyewe. Imani yako, ushindi wako, ukiri wako kwa Mungu utakuvusha hata katikati ya hayo magumu. Sauli akamwambia Mungu akutangulie mwanangu, ufanikiwe katika kazi unaoiendea. Mwanaume akateremka mbio, analiendea lile jitu. Jitu lilipomuona namna hii likasema, we ndio shujaa, eh? We ndio shujaa. Wapendwa, shetani atakudhihaki sana. Atakuona wewe kwanza kwenye wokovu wewe ni wa jana tu, na hata hujasoma Biblia yote hujaimaliza. Atakwambia maneno mengi, lakini nataka nikwambie kweli, vita vyetu si vya mwili. Tunaye Mungu anayetutetea katika yote. Sema amen. Jamani, haleluya. Msiba wa kushtukiza ni kama huu. Ulikuwa hujui kama kuna labda fulani mgonjwa hivi na hivi, mara umenaingia ndani unaambiwa amekufa, labda ndio huyo hapa amelala mbele ya macho yako. Walio wengi wanashindwa kuvumilia, kujitupa chini, kuanza kupiga kelele, watasema walichosema. Unajua kuna matukio katika maisha ambayo yanatupata. Mtu wa kulaumiwa si mwingine, ni kiongozi wa msafara. Ujumbe huu wa leo, ushindi katikati ya mambo magumu unayoyapitia. Inawezekana ni kule kazini kwako, inawezekana katika biashara yako, inawezekana ni kule nyumbani. Ulikusudia mema, yaani mpango mzima wa kile ulichokifanya, nyuma yako ulikuwa unaona baraka, ulikuwa unaona mafanikio, ulikuwa unaona kusonga mbele, lakini bila kujua mambo yamegeuka kinyume. Badala ya mafanikio imeingia hasara, badala ya kupiga mbio kwenda mbele umerudishwa nyuma. Kila kitu kimeteketea, kila kitu kimepotea, hata hujui utafanyaje. Na wale ambao labda ulishirikiana nao, wale ambao labda ulifanya mapatano nao, hawakuelewi, vitu vyao vimeharibika, kila kitu kimepotea, wanajua ni wewe ambaye umesababisha shida hii. Wako wengine hapa mmetishiwa hata kufungwa kwa sababu mali mlio yale mapatano ambayo mlipatana hayapo tena, lile kusudio ambalo ulitegemea lifanyike halipo tena. Na ili mambo yakae vizuri, kitisho ni lazima ufungwe ili mambo yale yaende sawa. Ni kweli utafungwa, lakini kama una pesa ya kulipa bado utaishia kuteseka huko gerezani na utakaa uweze kulipa kama ulivyopaswa kufanya. Jamani, haleluya! Mambo yanapokuendea vibaya, lazima uwe na mahali pa kukimbilia. Utakimbilia wapi? Tunaye Mungu anayeweza kutuokoa, tunaye Mungu anayeweza kutusaidia. Hatujui atafanyaje, lakini anaweza. Jamani, haleluya! Lakini anaweza. Hatujui, lakini anaweza. Wapendwa, katikati ya mambo magumu, isikilize sauti ya Mungu. Sikiliza neno la Mungu linasema nini. Sikiliza Bwana anasema nini na wewe katika jambo. Ukiwa katika maombi, utapata mpenyo, utapata ufunuo wa namna gani uvuke katika pito hilo unaolipitia. Sema amen. Tukikaa vizuri na Mungu katikati ya mapito magumu tunayoyapitia, Mungu atafanya njia. Alifanya njia kwenye bahari ya nini? Ya Shamu. Alifungua akakausha mto wa Yordani, wana wa Israeli wakafanya nini? Wakapita. Atafanya njia. Aliwalisha chakula jangwani kwa miaka mingapi? 40 wana wa Israeli.
Hatashindwa kukusaidia, atafanya kitu. Mwamini Mungu jamani, haleluya. Uokovu wake upo, utetezi wake upo. Huna sababu ya kuwa na mashortcut yatakayotesa nafsi yako na maisha yako. Haijalishi umekatika kata tamaa kiasi gani, lakini kweli Bwana hatakuacha. Bwana atasimama upande wako. Ndugu zangu, nini tunajifunza katika somo hili? Somo hili linatufundisha kwamba si watu wote ambao watafurahia ushindi ulionao. Sio watu wote. Wengine watatafuta kila wawezacho kukuvunja moyo, kukurudisha nyuma, kukuondolea haki yako katika kila ambacho Bwana amekutendea. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba Mungu aliyekuita, yeye ambaye anasimama pamoja na wewe, atakusaidia, atakutetea kwa sababu moyo wako umemtegemea Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza ambalo naliona hapa, la kwanza, Daudi alishikamana vizuri na watu wake. Ili ufanikiwe kwenye vita yoyote, kaa vizuri na watu wako, shikamana vizuri na watu wako. Tukiwa na mahusiano mazuri na watu wanaotuzunguka, iko siku hawa watu wetu hawa Mungu atawatumia kuokoa maisha yetu. Dumisha mahusiano mazuri na wanaokuzunguka. Yes, kule kazini kwako, kwenye biashara zako, hata kama wanakuchukia, hata kama wanakutengenezea mizengo isiyofaa, lakini dumisha mahusiano mazuri na Bwana atakusaidia. Kuna wakati mambo hubadilika, hasa vita na mapito yanapokufika. Yaani kuna wakati wale wale marafiki zako, wale wale watu wa karibu ambao umetegemea kwamba watakusaidia, wanakugeuka kabisa, wanakugeuka. Kiswahili chao kinakuwa tofauti na kile ulichokizoea siku zote, mpaka unajiuliza hata wewe ndio amebadilika, sio yule tena. Lile jeshi lilimgeuka Daudi, lakini alikumgeuka Daudi kwa sababu lilitaka kumgeuka Daudi. Walikuwa na uchungu, walikuwa na maumivu katika mioyo yao. Inawezekana kabisa kuna mambo ambayo yamezalisha uchungu kwa majirani, yamezalisha uchungu kwa marafiki, yamezalisha uchungu katika familia na hayo yamesababisha matengano makubwa katika familia yako. Lakini nataka nikutie moyo, songa mbele kwa moyo wa ushujaa. Maadamu nia yako si kuharibu, nia yako sio kubomoa. Unatamani ndugu zako mkae pamoja, rafiki zako mkae pamoja, majirani zako mkae pamoja. Kwa moyo huo wa utayari utakusaidia, utasimama vizuri na Bwana atakuinua katika pito lako. Kumbuka wale wale marafiki ndio walioamua au waliofikia hatua ya kuchukua mawe wampige Daudi. Unaweza ukachukuliwa mawe upigwe, lakini nataka nikutie moyo, yuko Mungu anayekutetea. Jamani, haleluya. Naikumbuka mifano si moja wala miwili, wale watu walipoamua kupiga Yesu mawe, andiko linasema alipita katikati yao, alipita katikati yao. Muujiza kama huu unatokea mpaka leo kwenye maisha yetu. Wako wengi wanatusagia meno, wanatutafuta, ikiwezekana watumalize, waharibu biashara zetu, watuvurugie kila kitu, lakini Mungu anatupitisha katikati yao. Unashangaa umetoka huko ng'ambo ya pili, mpaka wanajiuliza ili imefikaje huku, imekuwaje? Hatuko peke yetu, yuko Mungu anayetutetea. Sema amen. Jamani, jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Bwana asimame na wewe katika mapito unayoyapitia. Mshirikishe Mungu mapito yako kabisa, jioni, mchana, usiku. Huna sababu ya kuumia moyo. Hata usingizi ulali. Unapoona usingizi haupo, amka, mwambie Bwana, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako, hebu fungua milango hii, hebu haribu hila hii. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa kadri unavyomimina moyo wako mbele za Bwana na kumsihi Mungu, Bwana ni Mungu. Ukisoma sana historia ya wana wa Israeli, wana wa Israeli walipokuwa wamezungukwa na majeshi ya maadui zao ili kuangamiza, Mungu alituma waviziao. Nani jamani? Aliinua jeshi lake mwenyewe ambalo lilisimama likashambulia wale maadui ili watu wa Mungu wavuke salama. Na naomba kupitia maneno haya au ujumbe huu wa leo, Bwana akutane na wewe katika kila hitaji, katika kila pito unalolipitia, ukauone wema na wokovu wa Mungu katika maisha yako.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.